Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutupa nafasi na mimi kuchangia eneo hili nyeti sana kwa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wahenga wana msemo wao, wanasema kila shida huzaa fursa na kila fursa huzaa shida. Naomba nirudie, kila shida yoyote inayompata mtu inayotokea hapa duniani huzaa fursa, na fursa, kila fursa unaoipata inakuzalia shida. Sasa nchi yetu imepata fursa ya kuwa na binadamu, kuwa na watu wengi. Hii ni fursa. Kuna nchi hazina watu. Sasa fursa hii hivi tunavyozungumza inakwenda kutuzalia shida. Tunaanza kuhangaika sasa, tutafanyaje vijana wetu watapataje ajira, watafanyaje? Ndio tunakuja na mtaala mpya. Sasa huu mtaala unaouona, huu mtaala ulioanzishwa sasa hivi unaokuja kwa na ndugu yetu Profesa Mkenda, na mheshimu sana, mtaala huu lazima serikali ichukue tahadhari kubwa sana. Maneno haya nayasema mimi ni mdau wa elimu leo zaidi ya miaka 32. Eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme maneno mengine makubwa sana ya wanafalsafa wa elimu. Wanasema kuna watu sita bora sana duniani. Watu wote ni bora, lakini hawa kundi la hawa watu sita ni bora sana duniani. Kundi la kwanza la heshima bora duniani ni wazazi wawili. Kundi la pili la heshima duniani ni viongozi wa dini au viongozi wa kimila. Na kundi la tatu la muhimu sana ni walimu. Mtu anayeitwa mwalimu ni kundi la tatu la watu wenye heshima duniani. Lakini kundi la nne ni la watu wanaotoa haki, yaani mahakimu na watu wengine wote wanaosimamia haki. Lakini kundi la tano ni la watu matabibu, manake waganga, madaktari. Hawa ni kundi la tano la muhimu sana. Lakini kundi la sita la watu muhimu ni watawala. Kwa upande mwingine tunasema wanasiasa. Sasa haya makundi sita wakikosa uadilifu, dunia si mahala salama pa kuishi. Wazazi wasiposimamia nafasi yao kuwa wazazi, basi ni hatari kubwa sana. Lakini viongozi wa dini wasipochukua nafasi yao ni hatari kubwa sana. Walimu wasipochukua nafasi yao ni hatari kubwa, wote mpaka juu. Sasa leo tunakwenda kubadilisha mtaala, na huu mtaala ni sehemu kubwa sana. Nafikiri katika mitaala iliyobadilishwa, huu unaweza kawa ni mtaala wa saba au wa sita katika nchi hii. Mtaala wa kwanza ni wa Mjerumani ambao ulikuja kubadilishwa na Mwingereza mwaka 1914. Baada ya hapo tulikaa na mtaala wa Mwingereza mpaka mwaka 1967, zaidi ya miaka 53. Na baada ya hapo mtaala ukabadilishwa na baba wa taifa mwaka 1967 mpaka mwaka 1977. Huu ni mtaala wa tatu. Mtaala wa nne umebadilishwa mwaka 1977 mpaka 1984 akiwepo baba wa taifa. Sasa tunakwenda katika mtaala wa tano ambao aliobadilisha Mzee Mwinyi mpaka 1994 na 97. Baada ya hapo rais wetu Benjamin Mkapa marehemu alibadilisha mtaala ambao umekuja kubadilishwa mwaka 2008. Sasa tumekuja 2014 ukabadilika mtaala.
Huu tunakwenda mtaala wa 7, tuwe na tahadhari kubwa sana. Kwa nini nimeyasema haya? Ni kwamba wanazuoni waone, wapime kwamba tokea mwaka 1905 mpaka 1914 waone Mjerumani alifundishaje, Mwingereza naye hivyo hivyo mpaka 67. Baada ya hapo sisi ule mtaala tumekuja kuupokea. Tuwaangalie Waingereza ule mtaala ambao waliotuletea sisi tukaubadilisha mwaka 67, je, wameshabadilisha mtaala mara ngapi? Hii ndio tahadhari yangu kubwa. Tusije tukawa abunuasi, tukawa tuko juu ya mti tunakata chini tuanguke. Kwa sababu ya nini nasema hivyo? Haya masomo ambayo ya amali yanayokuja kufundishwa sasa hivi ni kwamba lazima tuwe tuna tahadhari, tusome masomo yetu, tuangalie mtaala uliopita na mtaala huu, tusome kuanzia saa 1:30 mpaka saa 8. Baada ya saa 8 tuwe na masomo mengine matatu au mawili kwa masaa haya mawili au matatu. Elimu yetu sasa hii ya amali ya ufundi ifundishwe, vinginevyo tutakataa haya masomo mengine, tuje tufute haya masomo, tutakuja kuingia kwenye hatari kubwa sana. Sasa lazima tuchukue tahadhari. Haya nayasema mimi kama Tabasamu, lakini natoa ushauri kwa wasomi wetu. Hii Mheshimiwa Mkenda, na kuomba tu, pamoja nimeupitia mtaala wako vizuri kabisa kwa heshima, kwa sababu ni kwamba lazima tuandae vyuo vya elimu, kwamba tutakuwa tuna vyuo vya elimu 10 vitakavyokwenda kuwafundisha walimu elimu ya amali, lakini tutakuwa tuna shule ambazo watoto hawa wakitoka wanakwenda kufundishwa walimu kule kwenye zile shule za sekondari wapo, lakini vyuo vyetu vya ufundi katika kuendelea wapo, lakini na utoaji wetu wa certificate ni kwamba tunakwenda na mitaala hii, lakini mtu akimaliza form 4 basi apewe certificate hata kama hakufaulu, lakini ni mjuzi. Kwa mfano mimi nakupa sasa hivi elimu iliyoko mtaani, kuna mafundi baiskeli, unaileta baiskeli kwenye boksi, anakuja anaiunda yule mtu baiskeli, anaifunga, anaiunganisha, hana certificate. Na huyu mtu hatambuliki kwa sababu hana cheti. Lakini kuna mafundi pikipiki hivyo hivyo, wanakwenda kutengeneza pikipiki, anaiunda pikipiki inakuwepo, lakini hana cheti. Sasa je, serikali inakwendaje kuwatambua hao? Na unamuona profesa kabisa kama Profesa Mkenda anapeleka gari yake mtaani na anayekwenda kuifanyia kazi hana cheti, na Mkenda yuko pale anasubiri, anamuona fundi anamwaga oili, anabadilisha tairi, anafanya nini. Je, hawa umewaweka katika upande gani? Unawapa vyeti lini? Lakini kuna mafundi wanakujengea nyumba wewe mwenyewe Profesa Mkenda, na ukienda pale mainjinia wako wanasema hii nyumba iko sawa. Je, huyu naye cheti chake atapata lini? Kwa hiyo lazima tuangalie haya makundi yote, tumejipangaje kwenda kuwapa vyeti hawa watu. Lakini kuna wafugaji hawa wote mnaoona hawa maprofesa na madaktari wanakwenda kufanya research kwa wafugaji. Mtu kafuga ng'ombe ana miaka 30, mtu amelima mtama, amelima mpunga ana miaka 30, ni mkulima wa mpunga. Anayekuja kufanya research pale anakuja kumuuliza mzee, hii mbegu yako inatoa gunia ngapi? Gunia 30. Ukifanya hivi inakuwaje? Hapa ukiwacha maji, maji yanakuwa hivi. Na huyo mtu akitoka pale anakwenda SUA, anakwenda kupata digrii, lakini ameenda kumuuliza mkulima wa darasa la pili, na ndio anajua kabisa kwamba hii mbegu karanga, mbegu ya karanga, ukipanda mbegu ya karanga ambao karanga zinazaa tatu, itatoa watoto watatu. Ukipanda karanga inatoa mbegu mbili, utatoa karanga mbili. Haya anayajua bibi yangu, hakwenda hata shule, hana digrii, si unanielewa vizuri. Lakini anayekwenda kufanya research mnakuja kumpa digrii. Sasa lazima muangalie hivi vitu, tunakwenda katika mitaala, tusije tukaacha ya kwetu tukaenda kubeba kila kitu kipya. Sisi tuko vizuri, unatuona hapa kina Tabasamu, tumesoma mtaala huu unaoona umebadilishwa mwaka 67, tukaenda nao mpaka mwaka 84 ukaja kubadilishwa. Mimi siwezi kulinganishwa na mtoto sasa hivi unayempeleka wewe akapata digrii SUA. Atanishinda kuongea Kiingereza tu, lakini mambo mengine yote tukiyatunga Kiswahili hanipati ng'o. Haya nakueleza hapa hapa tu, mkileteni pepa tu. Kwa hiyo lugha inayotakiwa kufundishwa ni ile lugha ya kumfanya mtu aelewe. Nieleweni vizuri.
Kwa sababu utamtoa mtoto huku anasoma Kiswahili, alafu ukija ukambadilisha baadaye, huyu mtoto anakwenda kufeli kwa sababu tu ya kushindwa kujua lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza itolewe maksi zake na lugha nyingine itolewe maksi zake vile vile, kwa sababu yule mtoto ukimfundisha kwa Kiswahili anafaulu, mwenyekiti, anaufaulu ule mtihani. Alafu somo la Kiingereza aje alisome, ni la muhimu sana kusomeshwa na lenyewe lipate cheti chake. Lakini habari ya kutuambia kwamba kuitengeneza meza, mtu aje afanye mtihani wa Kiingereza, kutengeneza meza na kupiga msumari, kutengeneza gari, alafu mtu mnasema kwamba amefeli, haiwezekani. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Tabasamu, muda wako umeisha, naomba malizie mchango wako.
naomba niongeze kidogo tu nimalizie sasa mchango.
Haya, sekunde 30 malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la usajili wa shule. Swala la usajili wa shule, Profesa Mkenda nimekwenda kwake, anajua. Mnakuwa mnaziloki hata sekondari zenu, shule zenu za serikali, mara hazina kichomea taka, ulipeleka bajeti hiyo. Unazuia kichomea taka, unashindwa kusajili shule. Shule inakaa watoto wanakaa 800 darasani. Shule ya msingi mwenyekiti, ina watoto mpaka 300. Lakini kuna shule nyingine iko pembeni, wamejenga wananchi shule hiyo, unaita shule shikizi, unashindwa kuipa usajili. Haya maneno mnakuaje upande wa ukaguzi? Jamani, nyinyi wenyewe tu shule ni za kwenu, bado mnaziwekea masharti makubwa wakati hamjapeleka budget. Hii nchi tunakwenda wapi? Tumsaidieni Mama Samia Suluhu Hassan. Kule mlioweka kule mmeweka mapolisi kwenye sehemu ya elimu, hata kwenye shule zenu. Tukabeni kwenye shule binafsi hivyo, lakini sio shule za serikali. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu.
Naunga mkono hoja.
Asante sana.